Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye time nyingine ya kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Bonge la Nyau, rapper expensive, Blessing, au sio mzee wangu? Tupo naye kwenye kamera ya Carrymastory TV. Kuna mengi ambayo naamini utaenjoy kwenda kuyafahamu. Karibu sana ukaweze kufahamu zile blessing zimekaaje. Mzee wangu, mambo vipi?
Eh bwana, poa kabisa.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Fresh.
Blessing, yani Mungu anasaidia, ndio maana tunasema blessing.
Yeah, blessing yani ni Mungu anabariki. Yeah. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Fujo ni nyingi lakini Mungu anabariki.
Yeah.
Yeah, ni project yako baada ya muda mrefu sana nadhani umekaa ni mwaka mzima, miaka miwili bila project yoyote.
Miaka miwili. Miaka miwili. Project ya mwisho nilitoa EP mwaka 2022 mwanzoni. Kwa hiyo kuanzia hapo sijawahi kutoaga nyimbo mpaka leo. Kwa hiyo almost 2 years. Leo nimekuja na brand new joint kabisa, Bonge la Nyau featuring Dayo Blessing. Yeah, hivyo.
Mwananchi ambaye amelikamata ile goma na akalisikia anaweza akasema, ah, sasa umekaaje miaka miwili bila kutupa ladha yoyote bonge?
Unajua mambo ni mengi katika hii tasnia yetu ya mziki. Ukiachana na mziki tunafanya vitu vingine vya kimaisha na nini, ndio vinatukeep tunakuwa busy. Lakini all in all bado tuko kwenye mziki na tutaendelea kuwaletea burudani za kutosha sana. Yeah.
Time ya madharau. Kwa nini ni time ya madharau?
Time ya madharau, maana yake ni kwamba ni muda ambapo wa kuwaonyesha wewe ni nani. Sio kudharau watu, no. Yaani unaweza ukatafuta hela ukishazipata sasa ndio inakuwa ni time ya madharau. Au mtu ukasoma sana alafu ukisha graduate ndio inakuwa sasa time ya madharau baby. Kwa hiyo ni aina fulani tu, lakini sio kwamba eti ndio muda eti ufike udharau watu, no. Yaani ni kama kufurahia, yani ni muda wa kuonyesha kwamba wewe ni nani kwa mafanikio ya kitu fulani. Yeah.
Miaka miwili kukaa bila project yoyote, kuna vitu vingi sana ambavyo umevifanya hapo katikati, najua vya kuweka pia sawa mziki wako. Ukaingia kwa mganga tapeli au hujaingia kwenye mganga tapeli, kwa mganga tapeli, mganga wa Instagram?
Hapana, sijaingia. Sijaingia.
Hujawahi kwenda kwa mganga kabisa?
Sijawahi kwenda kwa mganga.
Moja kati ya story ambayo nimekutana nayo ni kwamba wasanii wanaroga sana. Moja kati ya interview ambayo uliifanya. Sasa nikajiuliza kwenye kuroga huku na kulogwa sana, wewe si lazima uende ukajiweke sawa mzee wangu.
Ndo sijabahatika bado, lakini nilikuwa nalalamika kwamba sometimes unaweza ukawa una vitu kibao ambavyo inabidi ufanye, umeelewa, na mambo kibao, lakini kunakuwa kuna uzito. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye sisi industry yetu unajua kuna mambo mengi sana. Sio kila mtu anafurahia wewe unavyofanikiwa, unavyofanya vizuri. Ndio maana nikasema au labda tunalogwa. Kwa sababu unajiuliza kama mimi nina ngoma kibao kali, lakini na sizitoi, yani niko nazo.
Kali zimekaa. Kwa muda unasema niachie dude, alafu unashangaa mwezi umeisha, mwaka unaisha.
Mwaka sio mwezi. Kwa hiyo unajua mpaka unajiuliza ni nini labda, umeelewa, mbona kama nina uzito sana mimi, kuna nini ndani yangu? Ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya waganga mimi sijai kwenda kwa mganga kusema ukweli kabisa.
Unaamini hili? Kuna watu wanasema kwamba kuna wasanii wanajaribu kushusha wenzao, yani kama kuna msanii anaona yupo kwenye level ambazo yeye anataka kuwa, anahakikisha kwamba lazima ampunguze kwanza ili yeye apite awe juu yake. Hiki pia unakiamini?
Hiyo naamini sana kwa sababu kwenye kuitafuta namba moja inabidi ushushe watu. Umeelewa? Kokote, sio kwenye mambo ya mziki, hata mpira. Yaani ukitaka uwe namba moja basi ujue unatakiwa ufanye vitu vingi sana. Na kwenye sisi industry yetu ndo unakuta hiyo lazima watu wa kuna michezo fulani michafu hivi, yani lazima ufanyiwe.
Sasa unaweza ukawashusha kwa ngoma kali, watu wakajua tu kwamba da mzee.
Sasa ngoma kali unaweza kukuta wote mnatoa ngoma kali. Unajua kila mtu ana kipawa chake ambacho Mungu amemjalia. Kwa hiyo kwenye ngoma kali inaweza ikawa kila mtu anatoa ngoma kali na zina ubora. Sasa lakini hapo inabidi wewe au labda huyo mtu anayetaka yeye kuwa namba moja ndio afanye njia nyingine ambazo wewe uonekane labda sio mzuri, ufai, muuni, umeelewa, ili yeye sasa aonekane msafi, huyu ndo ana akili, huyu ndo ni noma. Kwa hiyo
Kuna wasanii wana act hivyo pia kwamba kuonekana ni wasafi hawana noma, alafu
sisemi kuna wasanii wana act, nazungumzia hiyo tulikuwa tunazungumzia kwenye namba moja. Unakuta kwenye kuitafuta hiyo lazima watu washushane. Umeelewa, lazima kuna kutupiana hata majini. Huyu jamaa anacheka sana.
yaani msanii ili ukae namba moja lazima kuna vitu fujo lazima zifanyike.
Na mziki mzuri pia uwepo. Yeah. Kwa hiyo na unakuta sasa kwenye mziki mzuri tuko hata 10 tunafanya mziki mzuri, yote ni noma na A class kabisa. So hapo sasa ndo inabidi kwa wale wajanja wanakuzidi kwa hapo, unapigwa kwa mama vitu, fanye mziki ambao mziki mama. Umeelewa, mziki mama kwetu ni hip hop ambayo ya Swahili na Bongo Flava. So tofauti na hapo labda Labda hizi nyimbo nyingine ambazo za singeli, michiriku, minanda za tradition. Lakini huwezi ukatuletea sijui matrap, ukatuletea sijui piano, sijui nini. Ukasema utakuja utabeng, unaweza ukahit kwa muda fulani hivi. Ile trending ikiondoka sasa watu wanakuambia lete mawe, unakuwa huna mawe.
Mbali na muziki, lakini wanasema wanaokota sana hela kupitia huo muziki.
Kwa sababu si ndo ni trending ya sasa hivi, yani inaweza ikaja trending tunakuwa tunatembea uchi wote. Kwa hiyo yani ndio hiyo ndo trending, inabidi tutembee. Alafu kuna muda sasa unakuwa unajiuliza, aisee, kumbe tulikuwa tunatembea uchi kama hatuna akili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja na kuondoka. Yeah.
Wakati umepiga story na JR Junior kwenye moja ya interview, kitu ambacho kilikuwa surprised kwa watu wengi ni namna ambavyo ile interview umefanya, lakini vitu ulivyovizungumza watu wengi hawakuamini, hawakuweza kuwa wanafahamu awali kwamba kwa mfano project ya TID kama ambavyo umezungumzia kwamba ni project ambayo ilifanyika Sharobaro Records, lakini ikaenda kurudiwa kwa Rama. Ikaja project ya pia Diamond ni Moyo Wangu, yeah, imefanyika Sharobaro Records lakini ikaenda ikarudiwa kwa Rama. Story ambayo ipo kwenye social media kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava ni kwamba Sharobaro Records pia kuna project kati ya Alikiba na Diamond mpaka leo haijabahatika kutoka. Wewe ni mwanafamilia wa Sharobaro Records, ni mtu ambaye umeishi kwa wakati huu ambao inasemekana hiyo project ilifanyika. Hii story ina ukweli wowote? Kuna vitu vingi ambavyo unavifahamu.
Hamna. Kusema ukweli sijawahi kuisikia nyimbo ya Alikiba na Diamond Sharobaro hata kwa miaka hiyo. Lakini Diamond ana nyimbo zake ambazo zipo za rap ashai kufanyaga na hazijafanikiwaga kutoka. Na hata Alikiba pia ana nyimbo zake kwa sababu ile ilikuwa ni studio na wale wote walikuwa ni familia. Kwa hiyo kitu ambacho nilikiongea kwamba nakumbuka kuna nyimbo inaitwa Moyo Wangu wa Diamond ambayo ilihit sana. Version ya kwanza aliifanyaga Bob Junior. Aha, na ilishaishaga na alipewaga Diamond, lakini nahisi ndio ilikuwa kwenye kipindi kile wanakwaruzana. Kwa hiyo jamaa akaenda kumpa Lamaa, Lamaa akaipiga vile vile copy akaitoa. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho, na hata TID pia ishakuwaga situation hiyo hiyo, nyimbo ikaenda kurudiwa kwa Lamaa. Kwa hiyo ni hizo tu. Yeah.
Bob Junior na Diamond walikosana wapi?
Siwezi kujua ise.
Ulikuwepo Sharobaro Records na ulikuwa mwanafamilia kabisa.
Nilikuwepo kama msanii ambaye ya, lakini nilikuwa naendaga kwa ratiba, labda naenda kwenye session ya mambo yangu mimi.
Ni mwanafamilia, ulikuwa mwanafamilia kabisa bwana.
Kwa hiyo wao walikuwa na maisha yao mengine, kwa hiyo siwezi kufahamu.
Nafahamu maisha ya studio, kuna ile mnakaa wiki mko studio pamoja, siku mbili tatu hamjalala mko pamoja. Ni maisha ambayo kwa jinsi ambavyo umeishi Sharobaro Record, najua ni kitu ambacho kipo bonge la nyau. Kuna vitu unavifahamu kabisa mzee wangu, wache tu kutuambia. Tatizo la Diamond na Alikiba pia ni stori za kibiashara ya muziki, au unaamini kweli kwa kipindi kile ambacho wapo wote Sharobaro Record walikwazana?
Sidhani, kwa sababu kwa mfano mimi namjua Diamond, namjua zamani. Kipindi cha niko na Alikiba tushakutanaga naye Diamond yuko na Queen Darleen, kuna sehemu ya kula. Umeelewa, na tulikuwa na Kiba kipindi hicho katoka Marekani na ndo aliclear vyakula hivi na hivi. Kwa hiyo kwa miaka hiyo mimi nilikuwa nawajua yani ni Alikiba alikuwa ni msanii mkubwa tayari na Diamond alikuwa ni kijana ambaye anakujaga Kariakoo, kuna ndugu zake na pia anamjua, nahisi alikuwa anamjua Alikiba. Kwa hiyo kwenye ugomvi wao sasa sikujua, kwa sababu Diamond naye alikuja akatokaga tu baadaye alivyoiti, na yule ni brother yake. Kwa hiyo unajua kwenye sisi mambo yetu ya muziki yana vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukasema labda waligombana hivi, lakini wao wenyewe ndo wanajua nini waligombana. Lakini mimi nachojua before kuna moment ambazo walikuwa wanakutanaga studio wapi, kama hiyo sehemu ambayo nakumbuka tushakutanaga kwenye chakula Kariakoo.
Chakula nini Alikiba akalipa.
Diamond, Darleen ndo akamuitaga Diamond, akaja pale wakaongea ongea hivyo hivyo, akatutambulisha tena, bwana huyu mdogo wangu hivi na hivi, na tulikuwa tunakula pale, akajumuika naye akala. Ni miaka mingi sana. Kwa hiyo haya mambo ya ugomvi nahisi alikuja labda baada ya yeye naye kuwa msanii, ndo kuna labda kuna vitu viliingiliana.
Sawa bwana, juzi kupitia Instagram yake Diamond wakati amemnunulia Mbosso cheni, akasema kwamba kuna kipimo anakuja nacho, kila msanii akikamatwa amevaa dude fulani hivi shingoni lazima lipimwe. Ni lenyewe? Tufahamu hili la bonge la nyau ni lenyewe au ndo lenyewe?
Lenyewe, yeah.
Limekosti kama shilingi ngapi?
Hela fulani hivi. Unajua kuna vitu unabidi iwe secret, sio unajua sio kila mtu ambaye no, unajua no, alafu maana expensive rapper sio kwamba ni rapper mwenye pesa sana.
Lakini wajue kwamba maana expensive rapper.
No, maana yake ni kwamba mimi Na kitu ambacho adimu huwezi kukipata kwa mtu mwingine. Mimi unavyonisikia huwezi ukamsikia mtu mwingine na sound hivyo. Na pia hata unavyonisikia mimi ni adimu, yani naweza kama hivyo nakaa mwaka na lakini kuletea kazi una enjoy na unaburudika. Kwa hiyo huo ndio expensive wangu, lakini sio kwamba eti ni noma na mahela mengi.
Kawaida.
Ni mwezi tu.
Nikimbishi ametweet anasema kwamba da, nasikitika sana mabraza wanaikimbia hip hop. Hii kwako iko vipi? Last time Fidikiwa Lino, lakini project ambayo ipo inakuja na imetoka kufanyika tayari ni Afande Sele na Chino pia ama piano. Niki akashusha ujumbe wake hapo, da, anasikitika sana mabrother wanaikimbia ngumu. Hii kwako imekaaje bwana?
Mi sidhani kama wanakimbia, unajua ni trending. Si nimekwambia kuna vitu vina trend. Yaani kuna dunia sasa hivi inataka Iko sawa, lakini waendelee kufanya miziki yao ambayo unajua kama Afande Sele, mi siwezi nikasema ameyumbishwa, hawezi kuyumbishwa.
Lakini unaiona iko sawa?
Ni kitu yeye mwenyewe anafanya for fun. Ni mtu ambaye anajua mziki, anajua nini anafanya, umeelewa? Kwa hiyo yani huwezi ukambeza eti amefanya hiyo, haiwezekani. Ni mtu ambaye tu anajua sasa hivi kuna piano, mbona mimi naweza kujumuika na watoto wadogo au tukafanya kitu. Yaani hiyo inaruhusiwa. Mbona mimi niliimbaga na Khadija Kopa? Ina maana Khadija Kopa wangemsema mbona anaimba na watoto wadogo kwenye mambo ya Bongo Flava? No, tuliona kwamba kuna chemistry, tunaweza tukafanya kitu, watu wakapenda na tumefanya na mamangu, watu wamekijua. Kwa hiyo ni aina tu, yani kuimradi sisi tu enjoy mashabiki nini. Sio kama hivyo wanavyofikiria watu. Yeah.
Kwenye blessing kuna mengi sana ambayo tunabarikiwa nayo. Sifa tatu nne za mwanamke wa bonge la nyau. Yaani anaona kabisa da, nimebarikiwa, yani ile ni blessing za PC fulani.
Sifa za
mwanamke wako.
Mwanamke wangu lazima awe mzuri. Mwanamke wangu lazima awe na haiba ya kike. Unajua haiba ya kike, ule ukike ukike ule. Alafu kingine mwanamke wangu lazima awe smart kichwani. Kwa hivyo vitu vitatu. Uzuri ina maana muonekano, rangi, it's depend. Alafu awe na, unajua kuna watu wengine wanaweza akawa ni mzuri lakini kuna ule ukike ukike ule anakosa. Aha. Kwa napenda hicho, afu pia napenda mtu mwenye akili smart.
Akili smart. Yeah. Na bonge mwenyewe yuko smart.
Sana, yani wewe jua tu ni noma.
Noma sana. Sawa bwana, tuko na blessing. Tusije tena tukaona miezi mitatu minne hatuoni dude mzee wangu. Labda tutegemee itakuwa ni back to back au plans zipoje pia?
Yeah, back to back. Baada ya hii itakuja ngoma nyingine. Kwa hiyo watu waendelee kusupport, vitu vingi vizuri vinakuja kutoka kwa Bonge la Nyau. Hivyo.
Sawa. Nakushukuru kwa time yako my brother.
Bless.
Mungu pia akijalia.
Salute.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.